Kinaendelea? Tumeona umeachia nyimbo mpya ya, hebu tuambie nini hasa kinaendelea katika mziki wako kwa ujumla?
Ya, kwa ujumla sasa hivi nimeachia ngoma mpya na project zipo nyingi ambazo zipo tayari. Na kiujumla mziki wangu sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nipo kimya kidogo, kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo yaliingiliana hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi mipango iko vizuri. Kwa hiyo I think kwamba kazi zitakuwa zipo nyingi na project, yani project ni kubwa ambayo ipo sasa hivi. Yeah.
Okay. Hebu tangu umeanza mziki wako hatujawahi kuona umeachia collab yoyote na msanii yoyote wa kimataifa, si ndio? Na wasanii wengi siku hizi wamekuwa wakifanya hivyo, nadhani kwa kutafuta labda fan base zaidi na hapo. Vipi mipango yako? Na mpango wote wa kufanya collab na msanii yoyote wa nje?
Yeah, mipango ipo. Mipango ipo kwa sababu music is my life na music is my business. So mipango ipo. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sikuwa na hizo attention za kufikiria vitu kama hivyo. Lakini the way unavyozidi kukaa na watu wengi ndio unapataga changamoto na unapataga mawazo mengi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mipango hiyo kwenye management yangu ipo, kwa sababu lazima muziki ukue, lazima Ally Nipishe akue. Yeah.
Hebu unaweza ukatukumbusha kidogo historia yako wewe na THT? Umeondoka THT, bado uko THT, management na kumanage sasa hivi ni management ipi na kwa makubaliano yapi?
Yeah, Ally Nipishe ni mzaliwa wa THT, atakufia THT na atazikwa THT. Lakini THT ni nyumbani. Na THT kama ni nyumbani, sisi ni watoto ambao tumezaliwa THT. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima watoto wakue na wajitegemee. Haina maana kwamba Ally Nipishe kaondoka THT. THT hatuwezi kukimbia wala hatuwezi kupaondoka sisi kwa sababu ndio maisha yetu. Lakini tukizungumzia upande wa Ally Nipishe, Ally Nipishe ni mwanamuziki na kuna watu nje wanamwangalia wengine. Kwa hiyo na kuna watu wengine wanamwangalia. Kwa hiyo sometimes nilipopata management yangu mpya, sio kama Ally Nipishe alijiamulia tu kwenda kwenye hiyo management mpya. Yeye kulikuwa na makubaliano kwa sababu aliniona kipaji changu na aliona uwezo wangu wa kuimba, akaniambia bwana, nataka nifanye kazi na wewe. Mtu mwenyewe anaitwa Msafiri Peter, wengi wanamjuaga kinya almaarufu Papa Misifa. Kwa hiyo nikamwambia sawa, kama umependa tufanye kazi tufanye, kwa sababu Papa anapendaga vitu watu, yani mtu anayejua kweli kufanya na mtu anayejua anaweza kubadilika. Kwa hiyo nikamwambia njoo ongea na THT, kweli akaongea na Ruge. Bosi Ruge anaga kinyongo, akanambia basi kama unajua anaweza kufanya kazi, fanya naye. Na Papa akaongea na Ruge. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na baraka za Ruge, na ndio maana mpaka sasa hivi nakuaga Ally Nipishe nipo. Kwa hiyo sijaondoka kusema kwamba eti Ally Nipishe ameondoka THT. Sisi ni watoto wa THT, tutakufa THT na tutazikwa na THT. Yeah.
Una mpango wa kufanya collab na msanii yoyote wa hapa ndani ambaye naye ana jina, amekuwa naye mkubwa?
Yeah, mipango ipo. Ila sasa kibaya changu mimi zaidi kinachoniponzaga nahisi, unajua kuna muda unatamani kufanya kazi na msanii fulani, halafu nyote mpo katika kazi hiyo hiyo moja, ukakuta unamtafuta kwenye simu, bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki tufanye. Halafu unakuta mwisho wa siku yani anakuwa akupokelei simu au ajibu message zako. Huo muda mimi kusema nikutafute tena uwaga mimi siwezi. Lakini mipango ninao mingi sana kufanya kazi na wasanii wa hapa kwetu Bongo, yani Tanzania kwetu, kwa sababu kama ulivyosema mara kwanza na mipango ya kufanya nje, unajua nishafikiria pia ndani kufanya. Kwa hiyo mipango ipo na kuna kazi kama mbili tatu hivi ambazo ziko katika process ya kufanya kwanza hapa hapa Bongo na nje ya Bongo. Lakini siwezi kusema vipi, siwezi kuliweka wazi sana, lakini mipango hiyo ipo kabisa.
Tanzania kuna sehemu nzuri sana za kufanyia video, unapata picha nzuri ya Arusha huko wapi wapi, maeneo mengi tofauti. Lakini wasanii wengi wa Tanzania sasa hivi wamekuwa wanakwenda kufanya video nje ya Bongo kabisa, Marekani, South Africa, wapi na wapi. Vipi mtazamo wako wewe kama Ally Nipishe ambaye mpaka sasa hivi sidhani kama kuna nchi yoyote ambayo umeshafanya video, labda kama haijatoka. Vipi mtazamo wako katika hilo?
Hiyo sio mbaya kimtazamo wangu mimi. Ni kama vile ulivyosema kwamba utafanya lini collab na msanii wa nje ili kuongeza nini? Ya, kwa hiyo kufanya video nje pia ni the way ya biashara yako kuikuza. Unajua mziki ni biashara. Kwa hiyo ni the way kukutanua miamba, yani miale iwe yani miale. Alafu unapofanya labda Video South Africa au Marekani, kuna vitu yani kuna ile kwamba Ally Nipishe kafanya video Marekani, aise ni hatari. Ile yenyewe inaongeza CV kwamba Ally Nipishe sasa anakuwa. Lakini pia sio mbaya hapa kwetu sisi kusema kwamba hatuna location kama hizo za Marekani au labda hatuna, kwa sababu mimi ukiangalia kuna baadhi ya video naziangalia ziko hapa hapa Bongo zimeshutiwa, anasema da hii serious hii Tanzania, waambia Tanzania. Lakini sio mbaya na wala pia sio nzuri sana, kwa sababu sasa hivi ukicheki wenzetu kuna si Nigeria nasikia imepigwa marufuku kushuti, si kufanya si kushuti nini out of nchi yao. Kuna hii feeling kwa sababu gani? Ni kuongeza soko la nchi yao na kuitangaza zaidi Nigeria. Unajua Nigeria wana usisi. Unajua ule usisi kwamba mimi leo nikashuti pale THT. Akaitangaze THT. Kwa hiyo anaenda kushuti THT. THT, jamani kwa sehemu ya THT ukiingia kuna sehemu fulani kuna kama swimming. Ule kuna sehemu watu madensa wanacheza. Kwa hiyo ile kitu mtu mwingine atatamani aje siku moja aje apaone ile sehemu. Kwa hiyo mimi nahisi ni kitu kama hicho, lakini kwenda pia kushuti nje pia ni vizuri kwa ajili ya kuwafanya watu wakuone kabisa kwamba Ally Nipishe kuna hatua umepiga. Na mipango hiyo pia ipo mzee. Yeah, ipo. Mimi siwezi kuacha gepu. Ikitokea mimi nitaenda naishi nao yani mashabiki wangu, sababu lazima na mimi niwe mkubwa. Yeah.
Mtazamo wako uko vipi kuhusiana na masuala ya mabeef beef haya?
Beef, yani beef shortcut, beef sio nzuri. Shortcut tu. Timu kama timu ziwepo. Kwa sababu timu ndio msanii. Timu ndio ring, yani ring ya kumsogeza msanii. Lakini bifu sio kitu kizuri, kwa sababu unapofanyaga bifu na mimi hamna bifu nzuri ujue. Yeah, yani haitengenezi picha nzuri. Watu hawajakatazwa wasiwe na timu. Hamjakatazwa msiwe na timu. Timu ziwepo. Timu ni shabiki wa damu. Maana ya timu. Timu Alikiba, timu Diamond, timu Ally Nipishe, timu Barnaba, timu Amini, timu Suri, timu Mavoko. Wawepo kwa sababu wao ndo mashabiki wetu. Timu maana yake ni mtu ambaye ni shabiki wa dhati. Timu Simba, timu Yanga, timu Azam, hao ndo hizo ni timu. Kwa hiyo bifu sasa sijui zinaletwa na nini. Kiupande wangu mimi sipendi kuona mtu Insta. Mimi naonaga pia social network watu wanatukanana hivi matusi na nini na nini. Kwa hiyo sio maana ya nini ya timu. Ni kuharibu timu, wao wenyewe wanaharibu ile neno timu. Yeah.
We unaamini katika kiki? Yaani ili uzidi kutoboa katika mziki lazima uwe ni mtu wa kutafuta makiki, matukio ya hapa na pale, kiki kiki.
Unajua mimi Ally Nipishe ni msanii tofauti, labda nikwambie. Yaani mimi najiamini ni msanii tofauti kwa sababu tangia sijawa Ally Nipishe nilishakuwa najua kesho nitakuwa star. Kwa sababu tujizungumzie pale THT tulikuwa tunatengenezewa mazingira. Tulitengenezewa mazingira kwanza ya kujiamini sana. Alafu siamini kwamba kiki eti bila kiki mimi siwezi kusogea. Japo wapo watu wanaishi hivyo. Mimi naamini kwamba ukifanya nyimbo nzuri, ukifanya kitu kizuri, mashabiki wakiwa kimewaingia ndani ya kichwa, ndio utafanya mziki mzuri. Maana kuna watu wengine pia ukifanya kiki hawapendi. Kuna watu wengine wanapenda. Je, sasa huwezi kufanya kitu ambacho unabahatisha kwamba je, kitu hiki kinapendwa na watu wangapi? Huwezi jua kwamba kiki haipendwi na watu wangapi au inapendwa na watu wangapi. Na kuna wasanii wanapenda kiki sasa hivi hatuwaoni kweli wapo. Waliishi kwa sababu ya kiki, lakini kuna wasanii ambao wanaimba tu mziki mzuri wapo mpaka leo. Kwa hiyo mimi siamini masuala ya kiki kwamba eti Ally Nipishe bila kiki siwezi kufika ile hatua. Mimi naamini Ally Nipishe bila nyimbo nzuri hawezi kusogea, na bila mashabiki kumsupport Ally Nipishe hawezi kusogea. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Mimi siamini masuala ya kiki.
Ukiwa kama msanii unashauriana nani, unashauri vipi hawa?
Mimi kwanza Diamond Platnumz ni brother yangu, Alikiba ni brother yangu. Yaani wale wote ni watu ambao nawaamini sana, kwa sababu wao ndio wanasababisha sasa hivi tuone kabisa kweli moto upo. Mimi nasema kiupande wangu mimi kuwashauri kaka zangu wale wawili. Sijui attention yao ni nini wala target yao ni nini, lakini kikawaida sio poa. Kwa sababu sisi tupo tunawaangalia wao sana, kusema ukweli. Tunawaangalia Diamond kafanya nini, Alikiba anataka kufanya nini. Sawa, tunawaheshimu, tunawapaga respect zao kama makaka zetu. Lakini bifu zile bana, da, hata sijui nini. Mimi kiupande wangu sio nzuri sana. Na
Wewe unahisi kati ya Diamond na Alikiba nani anamkosea mwenzie?
hapo sijui kwa sababu mimi naonaga tu, yani naonaga tu ipo kwenye, yani ipo. Kwa hiyo sijajua nani anamkosea mwenzie hapo. Kwa sababu hao nimekwambia ni kaka zangu, lakini sijawahi yani kukaa nao sana, ila tu ni kaka zangu kwenye kazi.
Na pia nawakubali, mimi ni shabiki yao. Unajua mimi sio shabiki wa Alikiba wala Diamond. Mimi wote hao mimi naishi nao kwa sababu wote ni kaka zetu. Kwa hiyo sijui nani hapo ana makosa au nani hana makosa kiukweli. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako unawaambia nini? Wasubirie nini kwa Ally Nipishe?
Yaani kwanza mimi naambia tu mashabiki wangu, Ally Nipishe, I'm back again. Kwa hiyo wasubirie tu mangoma na utofauti na kila kitu ambacho wamekimiss kwa Ally Nipishe. Bwana Ali mbona alikuwa Ali mbona hafanyi hivi? Basi sasa hivi Mungu akijali tukiwa wazima, kwa sababu Mungu kwanza tumtangulize. Tukiwa wazima inshallah mambo yatakuwa mazuri na watafurahi. Na kingine kwamba support mashabiki wa Ally Nipishe, mimi nawaamini sana mashabiki wangu. Support ndio kila kitu, ili tushinde tuvuke, ili jangwa tulivuke. Mashabiki wangu support. Ally Nipishe anahitaji support kutoka kwenu sana.